Karibu Tuzo Online.
Maxi Mpia Nzengeli, safari ya wananchi kuelekea Kigoma kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa. Baada ya mchezo wa mwisho fanikiwa kupata ushindi wakiwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, mchezo wa hatua ya robo fainali ya Azam Sports Federation Cup, zamani ikifahamika hivyo, lakini kwa hivi sasa ni CRDB Bank Federation Cup. Azam Yanga wakicheza dhidi ya Tabora United na wakapata ushindi wa mabao 3-0. Maxi Mpia Nzengeli ndiye ambaye alikuwa mchezaji bora wa mechi. Pacome Zouzoua, Joseph Guede pamoja na Djigui Diarra, nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hao wakiwa sehemu ya wachezaji ambao wanawasili airport kwa hivi sasa. Unaona mwendo wao wa madaha kweli kweli. Safari ya kuelekea Kigoma wavaa Mashujaa kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC. Screen Protector akiwa anaongoza kwa screen Pacome Zouzoua pia amerejea hivi karibuni kwenye kikosi cha Yanga na amecheza dakika kadhaa dhidi ya Tabora United, na leo ni sehemu ya safari ya wale wachezaji ambao wanaelekea kule mkoani Kigoma. Djigui Diarra nilikuwa namzungumzia, anaongoza kwa clean sheet akiwa amemzidi clean sheet moja Ley Matapi wa Coastal Union ambaye yeye ana 11, Ley Matapi akiwa nazo 10. Joseph Guede magoli 5 kwenye NBC Premier League, ameingia dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha Yanga na kwa hivi sasa amekuwa tegemeo akicheza karibia kila mechi ya wananchi. Upendo wa mashabiki wa Yanga unamtazama Clement Mzize akiwa anapata kumbukumbu na mashabiki ambao wanataka kuhakikisha wanapata picha pamoja na Clement Mzize, moja ya nyota ambao wamekuwa kwenye kiwango bora sana kwa siku za hivi karibuni ndani ya kikosi cha Yanga. Wengi wanamuita the next Didier Drogba, wengine wakimuita the next John Raphael Bocco. Lakini hiyo yote inamaanisha ni kwa namna gani Clement Mzize amekuwa na kiwango bora na ni nyota ambaye Watanzania wengi wanatamani kuona akifanikiwa zaidi kutokana na kiwango ambacho amekionesha mpaka hivi sasa. Mwenyewe huyu hapo unaona mashabiki wa Yanga wakiwa wanapata kumbukumbu na yeye warembo hao, lakini pia kuna mwamba pembeni yake pale pia naye anaona isiwe tabu, lazima nipate kumbukumbu na Clement Mzize, Clementinho. Ukiona mtu anajiita Clementinho kujifananisha na majina ya Kibrazili Brazili, basi ujue huyo mtu ana kitu. Mwinyi Zahera ndiye mtu wa kwanza kabisa kumwamini Clement Mzize ndani ya kikosi cha Yanga, akisema kwamba ni moja ya wachezaji ambao watakuja kuiheshimisha kweli kweli Tanzania kutokana na kile ambacho amekionesha na yeye amekiona kwa mchezaji huyu. Mpaka hivi sasa Tanzania wengi wameshaona na wanaona ni mwamba kweli kweli.
Toward that game.
Of course. I repeat, of course. Which coach don't want to get 3 points in every game? Everybody working for 3 points, and you try to put the best squad possible. It's true we have a calendar too hectic calendar. We play every 3 days, 2 days, and sometimes you need to rest. You have injuries, you have some problems. People sometimes don't understand that. Or They don't need to understand too much, but sometimes players need to be in 100% for to play, and we have with the squad, we change, and some players injured, some player come back. It's tough for the technical staff to make fitness, to make choice, and we need to be 100% all the players.
Like Tanganyika Stadium, it looks like a very hard stadium.
I don't know, really, I don't know the stadium.
You don't know, because some big team are suffering to get the result here.
Yeah, I don't know. I don't know the stadium. It's my first time. We'll see.
Okay.
Today we'll train in there. We'll see, but we are not fear. All we respect all the teams, all the stadium when you play away, they are difficult. When the other team play Yanga, they have a huge motivation. It's normally, it's okay.
Yes.
We adapted, and we are usually do that in all the stadium. But I believe in the capacity of our team. I believe in my players, and we trust, no? And we try to do our best to make, you know me, I go step by step. And now is the we come in last 6 games, we need to collect points. This is clear. If we collect 10 points, we are in the top. It's clear.
Okay. Wananchi from Kigoma, waiting for Young Africans. What's your call for all wananchi from Kigoma?
It's always the same. When we go in the country, it's unbelievable the support we have for the fans, for Wananchi. I always say the same. Some people like these people, they can see the team only once a year. It's for that, and we need to be very respectful to them, very, very grateful, and really I hope this is a lot of inside the country, they have unbelievable support to the team.
Yeah. We are very happy when you are in Mwanza. I know that.
Answer, yeah. No, with the fans, yeah.
What about Kigoma?
We'll see Kigoma. I hope the fans in Kigoma will be hottest than once. Thank you very much.
Okay, safe journey. Ambacho kinazima pale katika ukuta wa Young Africans kikimlinda screen protector Djigui Diarra amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuanza safari kuelekea kule mkoani Kigoma kuwakabili Mashujaa Football Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC akiwa na meneja Walter Harrison pamoja na mchezaji Shehani kutokea Zanzibar. Tunaona hapa Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na meneja Walter Harrison. Naona hapa vizuri kabisa Ibrahim Abdullah Bacca akiwa anacheza maji matatu pamoja na mpiga picha Young Africans. Hata kibwana kipo juu kipo chini. Acha uoga anko. Acha uoga. Karibu.